Mtazamaji wa Zote TV, tupo Bandari kwenye mashindano ya Ndondo Cup 2025. Zote TV imezaminiwa na Kizingiti Furniture. Hawa ni wauzaji bwana wa bidhaa mbalimbali za ndani, makabati, sofa, vitanda. Wanapatikana pale Kigamboni Darajani. Tutaongea na wasemaji wote wawili, Tandika City na upande wa Buza Mabegani. Ni mechi ya ngapi sasa hivi mnacheza?
Ndio mechi ya kwanza kwenye kundi na leo ndio mechi siku ya ufunguzi.
Ndio mnazindua.
Mpaka wanatupa sisi uzinduzi, ina maana wanatuaminia timu yetu ni nzuri.
Ndio. Ndio. Tunaenda finali.
Kama kawaida. Watu wa Buza nimeambia wajiandae, tunachukua milioni 30, tunarudi nayo Buza.
Milioni 30.
Mwalimu tuangalie makosa yako wapi ili tupate marekebisho tu enjoy.
Tunaongoza, tunapata goli lingine.
Tunataka goli nyingine ili tujihakikishie. Tandika City nawaambia wametepeta, wameisha.
Ndio.
Wanaiforce furaha.
Tupo na msemaji wa Tandika City. Msemaji, mambo vipi?
Poa poa, vipi hali mzee?
Umeonaje dakika 45 za mashindano ya Ndondo Cup?
Wametuini kwamba sehemu ya kati kidogo hatukuwa vizuri, lakini sasa hivi nafikiri Mungu akijalia kuna mabadiliko tumeyafanya, na mimi mambo yatakuwa vizuri.
Wamewaini vipi? Ndio. Tuna uwezo wa kupiga comeback kwa zidi Buza Mabegani?
Hii Tandika City ina matokeo ya ajabu hapa, sisi nyumbani.
Ndio. Nyinyi ndio nyumbani hapa. Ndio.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Changamoto ilikuwa wapi hasa kwenye mchezo huu dakika 45?
Wachezaji walidelay sana mapema, lakini sio kazi yetu, kazi yao sisi kuwalaumu, ni kazi yetu sisi kuwapambania.
Tufanye nini?
Tumeshafanya mabadiliko, tunawaweza, bado anawezekana.
Sawa, je, tunawaweza?
Hatujawajaribu wale, hatujawajaribu kabisa. Na mimi nimeenda kukutana nao, nimewambia kabisa hatujawajaribu,
Mnajiona mupo wapi kwenye mashindano ya Ndondo Cup sasa kuanzia sasa dakika 45?
tuko mbali sana. Mimi naamini bado tuna uwezo wa kufika pahala pazuri kabisa.
Hebu waambie Buza Mabegani hapa sasa hivi.
Buza Mabegani wajiandae kufanywa comeback.
Tupo na mkurugenzi wa Kizingiti Furniture ambayo inapatikana pale Kigamboni, na huyu ndio mdhamini mkuu wa timu moja ambayo hii ni Buza Mabegani. Kizingiti, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeonaje mashindano haya toka uingie kwenye kusponsor timu hii mpaka kufikia hapa?
Mashindano ni mazuri, kwanza yana challenge nzuri. Nimefurahi kusupport vijana wenzangu hivyo. Za uzalendo, Buza Mabegani, klabu ya nyumbani, kwa hiyo nimeamua kuisupport.
Ndio. Ndio. Umeonaje toka ulipoanza kusupport mpaka kufikia sasa hivi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu inacheza vizuri, wachezaji wanacheza vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata timu ambayo inacheza vizuri hapa.
Okay, ukitaka furniture nzuri, furniture safi ili upendezeshe nyumba yako, basi fika pale Kizingiti Furniture Kigamboni Darajani. Unaweza ukawasiliana nao Kizingiti Furniture na Instagram wanapatikana kama Kizingiti Furniture, TikTok wanapatikana kama Kizingiti Furniture, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube yetu Zote TV, Instagram Zote TV, TikTok Zote TV, Facebook Zote TV. Endelea kupata kile kilicho bora kutoka kwetu. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Hongera.
Asante.
Vipi, umeonaje mchezo dakika 90?
Mchezo ulikuwa mzuri, kikubwa tunamshukuru Mungu akatujalia ushindi. Tuangalia kwa mchezo unaofuata.
Ugumu wa lile goli umelionaje?
Ugumu wa goli, goli hiyo siku zote lazima liwe gumu. Limetokea sehemu ya chance, nimeweka goli.
Nini ulichokisoma kwa wapinzani wako?
Wapinzani wazuri, ila wanacheza sana na refa.
Wanacheza na refa. Kwa wanataka kusema walibebwa.
Wanabebwa.
Ndio, kuna moja ilitokea, siwezi fahamu kama ni penalty ama sio penalty. Wewe kwa kuona muono wako ile, unaiona ni nini?
Ile set penalty kabisa.
Ni penalty. Kwa unataka kusema refa kawabeba.
Refa kawabeba.
Lakini mmeibuka kidedea.
Tunamshukuru.
Unawaambiaje Buza Mabegani?
Buza Mabegani tusichoke, inabidi tuendelee na mwendelezo huu.
Ndio.
Kikubwa kwenda kupambana tu mechi inayofuata.
Tupo na golikipa aliyowafanya Buza Mabegani leo hii kuokoa michomo yote ile ambayo umeiona. Huyu hapa anaitwa Azizi Diver. Azizi Diver, mambo vipi?
Poa.
Vipi, umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa wakati wetu tumepata matokeo, tumejaribu kulinda na kwa tulinda matokeo tumepata. Namshukuru Mungu kwa sababu mechi ya kwanza ndio mechi ya mwongozo. Tumepata pointi 3, nashukuru Mungu, najipanga kwa mchezo mwingine unaokuja mbele. Majaliwa inshallah.
Wewe kwenye usajili wa Buza Mabegani umeanza toka huko nyuma au umekuja baada ya kufika hatua hii?
Mimi ni kapteni wa timu.
Ndio.
Mimi ndo tunatrainiana asubuhi kwa sababu kusapotiana na ndugu zangu, washikaji zangu ambao tumeorganize sababu ya kuingia timu Ndondo Cup. Kwa hiyo mimi asubuhi nakuwa nacheza pati nyingine.
Ndio.
Nakuwa pamoja na ndugu zangu nakuwa na train huko na mimi nafanya. Kwenye mechi nakuwa kama kapteni kuwakilisha chama langu la nyumbani. Yaani mimi Buza mzawa toka hatua ya awali ndio nadaka mimi mpaka nafika hatua hii.
Okay. Umeonaje ugumu wa mechi?
Mechi Rahisi.
Taifa!
Yaani hakuna mechi rahisi. Yaani kujua kuna vita haina mapigano basi vita rahisi. Vita ilikuwa ngumu, lakini Mungu alikuwa upande wetu, katujalia tumepata matokeo leo. Tunamshukuru Mungu.
Buza Mabegani leo hii imepata mdhamini ambaye anafahamika kama Kizingiti Furniture.
Aendelee kwa sababu kutusapoti. Sisi tupo kwa sababu kusapotiwa, kwa sababu hapo nyuma tunajisapoti wenyewe na watu ambao wachache waliokuwa karibu yetu wanatusapoti. Na yeye akiongezeka kwenye support inakuwa beta, kwa sababu tupo kwa sababu kutengeneza cha kwetu. Kwa hiyo akija akitusapoti na yeye safari inakuwa nyepesi.
Toka alivyoingia Kizingiti Furniture kusapoti Buza Mabegani, umeonaje maendeleo yake?
Maendeleo yamekuwa mazuri kwa sababu hapo nyuma tulikuwa na wadhamini wachache ambao wanatupushi, ila sasa hivi namshukuru Mungu kaongezeka mtu mwingine ambaye anatusaidia. Tunashukuru Mungu, aendelee asichoke, aendelee kutusapoti mpaka mbele tunapokuwa malengo tufike.
Lengo lenu na madhumuni yenu Buza Mabegani mufike wapi?
Cha kwanza target tufike 16 bora.
Ndio.
Sababu hapo ndo una mwongozo mwingine wa kwenda mbele. Kama huwezi kupita 16 bora, huwezi kuwa beta. Kwa hiyo tupush tufike 16 bora, yanayokuwa mbele Allahu ya Allahu.
Captain, kuna mechi inafuata baada ya hii. Tuna mechi ngapi baadaye ili tuvuke?
Na baada ya mechi hii na mechi mbili ambazo zilobakia tukipata
Ndio. Ni mechi inayofuata nani na nani?
bado ratiba unakuwachukua sijajua nani na nani, lakini nahisi kwenye kek nani Falu au sijui pana timu inaitwa Kawe kwenye kundi. Kwa hiyo baada ya hapo tutajua kama Falu au Kawe ambao tutacheza nao.
Timu gani mnayoiona itakuwa changamoto sana kwenu?
Falu kwa sababu wao ni wakongwe kwenye mashindano. Sisi ndio kwanza tunaingia kwenye mashindano, kwa hiyo matupush tupate unanisabu wenyewe tucheza nao wakongwe kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima tuamue, tujitoe, tufanye mazoezi kwa wakati, tuweze kupata matokeo na mechi hiyo.
Kutoka mashindano yameanza mpaka kufikia hivi sasa, umeonekana kuchukua watu wengi mashabiki. Mimi nilikuwa nje kule naona watu wengi walikuwa wanakushangilia, wanakusapoti. Je, unawaambia nini mashabiki zako au unawaahidi nini pale leo wanakuangalia kupitia Zote TV?
Wasichoke. Yaani wasichoke. Sema ukimsifia mgema na kagema pembe nzuri, kesho atatia maji, itakuwa hakuna kitu kinachofanyika. Lama tuendeleze hapa tulipoishia, mradi niwe beta zaidi ya leo, kwa sababu tunaenda mbele, haturudi nyuma. Kwa hiyo mbele atakuwa niwe bora zaidi ya hapa, niwe mara mbili ya hapa au mara tatu ya mbele zaidi, sababu timu atakuwa iende. Kwa hiyo mimi ndo leader, nikiwa mimi mfano na wengine wanakuwa mfano zaidi yangu mimi.